Husema mgeni njoo mwenyeji apone. Ni ujio unaolenga kufungua ukurasa mpya wa ushirikiano wa kimaendeleo baina ya Tanzania na Korea ya Kusini. Mara hii wanufaika wa moja kwa moja wa ushirikiano huu ni halmashauri ya wilaya Ilemela, ambayo kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka wa 2012 iliarifiwa kuwa na wakazi wapatao 343,001, kati yao wanaume wakiwa ni 164,718 na wanawake wakiwa ni 178,283. Ikiwa na jumla ya kilomita za mraba 1080.55, halmashauri ya Ilemela kwa asilimia 77 eneo lote ni maji, huku asilimia 23 pekee ni nchi kavu. Ugeni huu unakuja kuleta mbinu walioitumia watu wa Korea ya Kusini baada ya vita vya takriban miaka 66 iliyopita na kuirarua vipande vipande nchi hiyo kabla ya kuanza kuijenga upya, kwa kila mmoja nchini humo kushiriki kadri alivyoweza katika maendeleo ya taifa hilo, mbinu walioipa jina la Saemaul Undong. Na sasa wamefika Mwanza. Lengo ni kuwashirikisha watu wa Ilemela mbinu hii. Lakini kabla ya kuwafikia walengwa, ushirika huu unapata baraka za mkuu wa mkoa wa Mwanza Magesa Mulongo, ambaye licha ya kutoa baraka za mkoa, bali pia anawaeleza wageni maeneo ambayo bado yanahitaji uwekezaji mkubwa na kuwaalika kuwekeza.
Of the entire area of the region. Within this, we have almost 99 islands within this water. So people like to move from one island to the other, from the region, from some centers to the other, but sometimes speeding. But of course, we lack those fireboats, and so if we get somebody to invest in it, then the better. We have railway transport also, and I don't know whether you know it is very good, but we are moving from here to Dar es Salaam through railways. We are also very potential with these lakes, the potential in tourism. You want to see the skiing, the skating, you see. We have all these games are not there. But if you go around the shore of the road, the lake, you see there's a lot that can be done. Different games, different sports, different things can be done around the shore. So you see also that this is a potential. It's a potential thing if we do that. So, Professor, with your team, from this office, and we are just to brace this relationship, to brace this starting, and to congratulate Ilemela people for having this opportunity. I'm sure in the future they will establish sisterhood from where you're coming. We have to see sisterhood cities. And then after walking around, sharing experiences, then you start and begin thinking bigger than what they're thinking today. So here, we are just to show my commitment that we are ready. Whatever will be decided by the Ilemela Municipal, behind there is a regional commissioner, there is a government, central government, to make sure that all dreams you start today, then it becomes a success in future. Otherwise, I wish you a good and a stay in Mwanza, and later, if you're going back, a good journey. Thank you very much and welcome.
I will speak through and interpret.
Okay.
I'm very sorry.
For your explanation about the Mwanza.
그리고 이른 아침에 소중한 시간을 할애해 주셔서 대단히 감사합니다.
And I also appreciate for your time.
저는 탄자니아에 우리 일행은 처음 방문입니다.
We are here the first time visit to Tanzania.
여러 가지 이유가 있을 수 있다고 생각합니다.
There are several reasons for our visit.
오래전 한국은 국제사회의 많은 도움을 받았습니다.
A long time ago, Korea received a lot of assistance from the international communities.
66년 전 한국은 아주 가난한 최빈국이었습니다.
About 66 years ago, Korea was one of the poorest countries in the world.
그동안에 지도자와 국민은 많은 노력을 했습니다.
So during that time, the Korean people and the leaders, WTO statistics says as of 2015,
242개 국가 중에서 한국이 수출 6위 국가가 됐습니다.
Korea is ranked as number 6, top 6 among 242 countries in terms of export.
처음으로 프랑스를 능가했습니다.
So our export is larger than that of France.
이런 결과는 지도자의 리더십과 새마을 운동, 새마을 정신, 새마을 개발이 있었습니다.
The reason for Korea's performance during the past 50 years is the top leaders' leadership combined with the Saemaul development spirit.
그래서 2013년에 유네스코는 기록 문화유산으로 지정했습니다.
So in 2013, UNESCO of UN registered the Saemaul development experience of Korea as a memory of the world.
이것은 많은 개발도상국과 함께 하라는 의미라고 생각합니다.
I think that implies that Saemaul development might be a good content for many developing countries.
그 일환으로 제가 소속되어 있는 학교는 국제개발협력을 하고 있습니다.
And the Yeungnam University I'm working at is specialized in international development cooperation in that sense.
저는 영남대학에서 32년간 교수를 했습니다.
I've been teaching at Yeungnam University for 32 years as a professor.
그 외에 두 개의 대표를 맡고 있습니다.
And in addition to that, I'm serving as a president in two different organizations.
60개국에 가까운 개발도상국이 참여하는 글로벌 새마을 네트워크의 대표를 하고 있습니다.
And I'm serving as a president of GSDN, which is an international non-governmental organization in which about 60 countries are participating in.
그리고 글로벌 새마을 포럼 대표를 맡고 있습니다.
And I'm also serving as a president of Global Saemaul Forum.
이 또한 비슷한 규모의 국제
Dollars. Now it has grown to about 30,000 US dollars now.
그 과정에서 많은 성공과 실패의 경험이 있었습니다.
So during the developmental process, we Koreans have a lot of experience, bad and good.
우리 학교에는 약 67개국의 개발도상국의 학생들이 수학했습니다.
In our university, students from 67 developing countries have studied,
아프리카의 많은 국가가 참여하고 있습니다.
including many African countries,
탄자니아 주변에 있는 국가, 국적 가진 학생들도 수학하고 있습니다.
including many neighboring countries of Tanzania.
우리 학교 학생 교직원 숫자는 약 2만 5천 명입니다.
And the total number of our students in our school is about 20,000.
앞으로 므완자시를 비롯해서 일레멜라시와 또 나아가서 탄자니아와 좋은 관계가 이루어지기를 희망합니다.
I hope that we have a better cooperation relationship with Mwanza and Ilemela as well, and Tanzania as a whole.
다시 한번 시장님과 일레멜라시 관계자 여러분께 감사드립니다.
Once again, we thank you for your time, Excellency, and also Mayor. Thank you very much.
Uvuvi, kilimo, ufugaji, utalii na usafirishaji ni miongoni mwa maeneo ambayo bado mkuu wa mkoa wa Mwanza anaona bado yanahitaji kuwekewa mkazo.
Uchumi wetu wa nchi yetu pamoja na kazi zote ambazo zinafanywa na Watanzania wa maeneo yetu, Ilemela ikiwepo na mkoa mzima wa Mwanza, hauwezi kukamilika bila kuhusisha wadau. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge kwa platform yake na katika uzoefu wake, bahati nzuri amekutana na Wakorea, na kama mnavyomuona mmojawapo ni kiongozi na mshauri mkuu wa mambo ya uchumi wa Rais wa Korea. Kwa hawa ni watu ambao wamefanya shughuli nyingi kwenye community development. Na kama mlivyowasikia wenyewe wanasema walisaidiwa sana na mataifa mbalimbali, wakajenga uwezo katika community development. Sasa wanajaribu kurudi na wao kusaidia mataifa mengine katika kuendeleza jamii. Kwa hiyo kama mnavyojua kwamba mkoa wa Mwanza kama ulivyo, bado tunahitaji na tunaendelea kufanya hatua kadhaa katika kuimarisha maendeleo ya miji yetu na watu wetu kwa ujumla. Kwa hiyo hawa sasa wanakuja mkoani, lakini wanakuja wakipitia wilaya ya Ilemela, manispaa ya Ilemela, ambako wanakwenda sasa kuassess na kutazama juhudi za wananchi wa Ilemela, lakini na wao kuona ni sehemu gani ambako wanaweza wakaongeza nguvu yao katika kuhakikisha kwamba Watanzania wa Ilemela, wananchi wa Ilemela wanapata maendeleo ya kudumu katika maeneo yao. Kwa hiyo wanakwenda kutembea pale, wataona, na watu wa Ilemela vile vile watapata nafasi ya kushare experience. Na kama unavyojua Ilemela ni wilaya ambayo ni manispaa ambayo inafanya vizuri sana katika elimu. Katika nyanja ya elimu wanafanya vizuri sana. Na umeona wametaja sana, wanashughulika na mambo sana ya elimu, kumsaidia mwananchi wa kawaida kusoma, lakini vile vile baada hapo na kuongeza ujuzi. Kwa hiyo tumewaona kwamba ni watu wa muhimu sana, kwa sababu katikati yao tutapata ujuzi, katikati yao tutapata teknoloji, katikati yao tutapata ushirikiano ambao kwa kweli utasaidia maeneo haya kupiga hatua. Kwa ndio maana tumewapokea kwa kweli kwa mikono miwili na tunarudia. Na kwangu mimi kwa level ya mkoa, commitment yangu ilikuwa ni kuhakikishia kwamba yale ambao wanaenda kuyafanya na manispaa ya Ilemela yana baraka zote za mkoa huu. Kati ya kilomita za mraba 25,233 hizo nazo, asilimia 53 ya eneo letu la mkoa ni maji. Lakini nyie mmeona maeneo mengi watu wametumia beaches hizi vizuri sana. Wengine wametumia beaches hizi kama sehemu ya utalii, lakini wametumia beaches hizi kama sehemu za michezo, na mnaona michezo mingi unaona ambayo inafanyika katika maziwa na katika maji mbalimbali. Kwa tunadhani kabisa kabisa kwamba eneo ambalo hatujafanya vizuri katika utalii kwa maeneo yetu haya na hasa eneo la Mwanza ni namna ya kutumia beach hizi kuwa sehemu za utalii, lakini na kuestablish michezo mbalimbali around the beaches. Beach zetu zimekuwa zinatumika katika kuegesha boti na mazingira mengine ambayo haiongezi tija sana katika shughuli zetu za uchumi. Na mimi najua kabisa kwamba kwa eneo letu la Mwanza na vile sasa tunajenga uwanja ule na ikiwezekana mbele ya safari utangaze kuwa international airport. Kitakachofuata zaidi ni watalii wengi kuja hapa, kwa sababu tuko jirani sana na Serengeti. Kwa hiyo watu wengi watalandi hapa kuelekea Serengeti, na wakilandi hapa wanahitaji mapumziko, na mapumziko mengi katika beaches. Kwa ndio maana nasema eneo hili la utalii, matumizi ya maji katika michezo, matumizi ya maji katika beaches, tunaweka kabisa inaweza ikasaidia mkoa huu kugrow, kwa sababu ni eneo ambalo kwa kweli hatujafanya vizuri sana katika mkoa.
Ugeni unawasili rasmi Ilemela. Taratibu za utambulisho na ukaribisho zinazingatiwa.
Please, you're welcome. My name is Daniel Batare. I'm acting director of Mwanza of Ilemela Municipal Council. Sorry. Currently, our director is in Dar es Salaam. It's on budget matters. So you are welcome. And before we proceed, I would like to invite our Lord Mayor to say something before we welcome the District Commission of ours here in Ilemela District Council, so that I can say something to you.
First of all, I'm happy indeed to see the delegation from Korea. For sure, I expect and I hope to enjoy a lot from you. So by now, let me go straight to say that we are now moving with time.
Yeah.
So we can enter straight to the concrete if there's any discussion. Isn't it?
It is my expectation that your visit here will bear some fruitful results, and the visit is a start to what good things that will be enjoyable between Korea and Tanzania via Ilemela. And I'm sure when you go to the site, you will satisfy yourselves and see what we can put for you to come and give some assistance to us. You are warmly welcome. Karibu sana.
With your permission, we can just allow our delegates to just go straight to the hall, ready for presentation and all that, so as we can cope with the time of going to the site for today.
Baada ya kukaribishwa na kutambulishwa, wageni wanaalikwa ukumbini. Na hapa halmashauri ya wilaya Ilemela kupitia makamu meya wanaweka wazi fursa zilizopo licha ya umasikini ambao bado unaendelea kuitafuna wilaya hii na nyinginezo nchini Tanzania.
These two streets are among the streets of lower socio-economic status in the municipal. But also many current shelters are of poor standard. We have a chance to go visit and see how poor they are. Shortage of water, there's a shortage of water there. Lack of school. At these two streets, there's no school, but also there's a distance between where, there's a big distance between where children stay and where the school is in the next street. And infrastructure not in good condition, for example road, and also there are some places there's no bridge, and when children want to cross the river. But also there is enough space for project implementation. So this is the shelter of the place where we have suggested as a pilot area for the project. This is one of the house. It looks like this. But also this is also another house, as you can see. People live there, sleep there, And even reproduce there. And these are the toilets. These are the kind of the toilets that are there. Huh? And as I said before, no bridge. As you can see here, children are trying to cross the river. But when it rains, children cannot go to school.
Profesa huyu mwakilishi wa watu wa Korea ambaye pia ni mshauri wa masuala ya kiuchumi wa rais wa Korea Kusini anaweka bayana namna watu wa Korea Kusini walivyojikomboa toka kwenye lindi la umasikini baada ya vita vya Korea mwaka wa 1953, na tangu hapo ikiwa nchini masikini sana duniani na ikapokea misaada toka mataifa mbalimbali, kati yake 63 yakiwa toka bara la Afrika. Sasa Korea Kusini si masikini tena na ni miongoni mwa mataifa yanayochuana katika nafasi za juu kwa mataifa yaliyoendelea, si kiviwanda tu na kiuchumi, bali hata katika nyanja za kijamii, kuanzia makazi. Na sasa wanaona iko haja ya kulipa fadhila kwa wale waliowasaidia kipindi cha vita na hata baada ya vita.
그리고 중요한 것은 지도자의 헌신적인 봉사입니다.
And another successful factor in Saemaul Undong is a dedicated service of leaders.
그리고 중요한 것은 중요한 성공 사례를 발표하게 하는 것입니다.
And then we need to share.
Mkuu wa wilaya Ilemela yeye anasema hana budi kumshukuru mbunge wa jimbo la Ilemela Bi Angelina Mabula kwa kufanikisha ugeni huu, ugeni ambao anaona una nuru ya maendeleo kwa wilaya hii.
Nimshukuru aliyebuni namna ya kutuletea watu hawa, na namshukuru kwa sababu wanatuletea kitu ambacho si kipya, tumekuwa nacho, lakini wenzetu wanapokuja nacho tunaona kama ni kipya. Kwa mfano, tangu zamani huko tulikuwa tunasema ili tuendelee tunahitaji vitu vinne: watu, siasa safi, uongozi bora na ardhi. Na hivi vyote tunavyo, na ukijumlisha kwa yote aliyosema pale ndio vile vile ambavyo sisi tunavyo, lakini mtazamo wetu sisi umekuwa ni tofauti katika kuvitekeleza. Sasa niseme tunapokeaje hili? Mimi nimepokea kwa moyo mkunjufu sana, na niseme kwamba itakuwa ni jambo zuri, wametuletea jambo zuri, sisi tusikae tukalitazama, tuchukue hili na lisiishie kwenye hivyo vijiji au hayo maeneo ambayo wanakwenda. Tuchukue hii kama mahala pa kuanzia ili tupeleke na kwenye maeneo mengine, na si tu katika wilaya ya Ilemela. Wale watu wa Ilemela sasa wao ni walimu kwa watu wengine katika mkoa wa Mwanza, na watu wa Mwanza wao ni walimu wa watu wengine katika nchi ya Tanzania.
Wenzetu tumeona walituambia historia ya Korea ilivyokuwa wakati wa vita. Sisi hatujaingia kwenye vita kubwa sana. Sisi tumepigana Uganda, ni vita ndogo sana. Lakini sisi wote tunakumbuka historia ya Korea, vita waliopigana. Lakini watu wamepigana vita kubwa namna ile, lakini leo ndio walikuwa wanapokea misaada, sasa wanatoa misaada. Tumeona aina ya nyumba walizokuwa wanaishi ndio zile ambazo tunakwenda kuwaonyesha huko. Ile aina ya nyumba walizokuwa wanaishi sasa sio nyumba wanazoishi hivi sasa. Aina ya maisha waliokuwa wanaendesha sio maisha wanaendesha hivi sasa. Kwa hiyo tunadhani tu kujitolea, kuwa na moyo wa kujitoa na wakati mwingine niseme tu kwamba uaminifu wa watu unaweza ukafanya maisha yakabadilika. Sisi eneo la uaminifu kidogo ni dogo. Hili walilotuletea wao, kama unaweka kwenye mfumo, lisibadilishwe kwa sababu tu mtu kaondoka. Hili liendelezwe ili liwe ndio chanzo cha kupata mambo mazuri baadaye.
Hivi ni vijiji vitakavyonufaika na mpango huu, na hii ndiyo hali halisi ya maisha yalivyo sasa. Ila ni tumaini la wageni pamoja na viongozi wa maeneo haya kwa baada ya muda mfupi mambo yatabadilika na jamii hii kuwa darasa kwa wengine kujifunza.
Mama, upo? Asante, shikamoo. Tulikuja tukaambiwa umesafiri, huwa umerudi. Hawajambo huko kutoka. Hawa wageni wanapita kuangalia mji wenu. You want to show it? Hataki. Sitaki. Anasema jigo. Sitaki. Yeah. Mwenyekiti.
Inawezekana sana kama
Nyumba ya nyasi inaezekwa kwa bati. Hizi ni bati za asili.
Huu ni udongo ambao unaandaliwa.
Huu ni udongo utakandika.
Soil in.
All right.
Soil in.
This is a latrine for bathroom and all that.
내가 나오고 찍어봐. 아, 여기 화장실이네.
So those are beneficiaries of TASAF project.
Okay.
The government is trying to help.
저쪽에서 내가
Oh, I see.
Yes, yeah.
설명 듣는 거 이건.
But majority are still, as you can see, the circumstances.
Okay. Okay. I see. Okay.
Yeah.
Okay, I understand. Yeah. So this village is changing, in the process of changing now, right?
Little by little.
A little bit, okay. Because the roof, their roof is changed from that kind of their own, right?
But it will take a long time to change. Yeah. Yes.
그리고.
Nina umri wa miaka 18.
Yeah.
Nilizaliwa hapa hapa.
Yes.
예, 그래서 그렇게 합니다.
가족이 몇 명이나 되는지.
And can I ask him so how many family members do they have? Does he have?
Familia yako na watu wangapi? Labda una watoto wangapi?
Na watu nyumbani watu 20.
Watoto wako 20.
Watoto wako 18.
Okay, he has 20 people, but his children are 10.
응?
He has 10 children, but in the family he has 20 people.
10 children. 10명, 자식. The family는 좀 20명이고요. 애가 10명이 있어요.
18.
18, 18, 18, 18.
18. 18.
오케이, 18명.
18 children.
예.
Watoto 18 umesema? Sio watoto 10.
Watoto wazazi wako 6, watoto wao wako 10 na wote kwa jumla tuko 20 sasa.
Watoto wako wako wangapi?
Watoto wako 6.
Wako ni 6. Ni sita.
Watoto wa kuzaa na wajukuu sasa
8명?
So he has 6 children.
wanafika jumla 20.
Six children.
And
Okay, 6명, 6명. Six children.
grandson.
Children went to school.
Watoto wako wewe kwanza na miaka mingapi watoto wako sasa hivi?
Watoto ama
Ambao uliona watoto wako watoto.
wengine, mwingine ana watoto 7, wa mwisho ana miaka 14,
Wa mwisho kabisa na miaka mingapi? Watoto wako wamesoma shule?
yule wa mwisho.
Wote wamesoma shule
Hapana, wengine hawakusoma, wapo sasa ndio wajukuu, wajukuu ndio wanaosoma.
wangapi wamesoma? Hawana hawajasoma kabisa. Hamna.
Wengine wana miji zao
Ila huyo mmoja mwenye miaka 10 ndo anasoma shule.
anasoma.
11. So only one child is studies. Yeah, but the rest didn't go to school. But his grandson and daughters
한 명만.
그렇지.
Ni wazima, wana miji, wanaolewa na watoto.
Viongozi wa halmashauri hii wanatumaini kubwa na mpango huu.
Kwa kutambua kimsingi kwamba jimbo la Ilemela ni jimbo ambalo lina wananchi wa hali mbalimbali, lakini asilimia kubwa ya wananchi wana kipato cha kawaida sana na wengine wana kipato cha chini. Kwa kufahamu hilo, ndio maana leo ofisi ya mbunge wa jimbo la Ilemela inaendelea kufanya harakati ya kuona ni namna gani tunatumia fursa za ndani na fursa za nje kuwapa nafuu wananchi wetu. Na fursa hizo ni pamoja na hii fursa ambayo imekuja hivi sasa ya kuzungumza na watu wa Saemundo kutoka Korea, kuzungumza nao ni namna gani wanaweza kusaidia kuboresha makazi ya wananchi ambao ni wa kipato cha kawaida kabisa. Na tunashukuru Mungu kwamba mazungumzo yetu yamefanyika na leo wageni wamefika kwa mashirikiano ya ofisi ya mbunge pamoja na ofisi ya halmashauri ya manispaa ya Ilemela chini ya mkurugenzi. Msingi huu unafungua ukurasa mpya wa mashirikiano baina yetu sisi na Korea, lakini pia na mashirikiano na taasisi zingine za kimataifa ambazo tunaendelea na mazungumzo nao ili kuona ni namna gani fursa za kiuchumi, fursa za kijamii na huduma zinapanuka licha ya kutegemea bajeti ya serikali kama ambavyo mazoea yamekuwa. Kwa hiyo jitihada hizi za Korea na Tanzania zitakwenda kuleta nafuu kubwa sana katika maeneo ya mradi ambao tumekubaliana kimsingi, hasa eneo la Iponyabugali kule Sangabuye, nani kule Kayenze, pamoja na eneo la Ilalila maeneo ya Sangabuye. Na lengo kubwa la mradi ni kuhakikisha wananchi wanatumia nguvu zao kujitengenezea maisha wanayoyataka. Na tutaanza na nguvu zao kwenye swala zima la ujenzi wa nyumba bora za makazi, ambao ndio hasa lengo la Saemundo kwa kuja kushirikiana na sisi kwa manispaa ya Ilemela. Lakini pamoja na hayo, zipo jitihada mbalimbali zinaendelea katika masuala ya afya na masuala ya elimu, na huko nako pia tunaendelea kufanya jitihada za kuona namna gani mashirikiano yetu yatapanuka ili kuleta nafuu kwa watu wa Ilemela. Tuna uhakika mahusiano ya Korea na Tanzania yatakwenda kufungua ukurasa mpya kabisa wa maisha bora na yenye ustawi kwa wakazi wote wa Ilemela na Mwanza kwa ujumla. Kwa kweli mashirikiano haya tunaomba na tutazidi kuomba yawe ni ya kudumu.
Iwe leo iwe kesho, mashirikiano ya Korea na Ilemela yaendelee kuwepo na yaendelee kufanikiwa, kwa sababu tunaamini udugu kama ni mzuri hauna sababu ya kuishi kufikia mwisho. Kwa hiyo na tunaamini udugu wetu na watu wa Korea utakuwa ni mzuri na utazaa matunda, kwa sababu mikakati tulionayo na mipango walionayo inaoana katika tija ya kumsaidia mwananchi wa kawaida.
Ujio wa ndugu zetu, marafiki zetu kutoka Korea Kusini kwa kweli tumeupokea kwa furaha sana, kwa sababu ni ujio ambao umelenga sana kwenye maendeleo baina ya nchi hizi mbili, hasa Tanzania na Korea Kusini, lakini kwa upande wa Tanzania katika manispaa yetu ya Ilemela hapa mkoani Mwanza nchini Tanzania. Kwa mimi niseme ujio wao utakuwa na matokeo makubwa sana kwetu. Kwanza ni kujenga mahusiano katika nchi hizi mbili kwa maana ya maendeleo, lakini pia ujio wao huu utaweza pia kusaidia wakazi wa mbalimbali ambapo katika manispaa ya Ilemela, lakini tukianza na wakazi ambapo kwenye kata ya Kayenze na kata ya Kisangabue katika kuboresha mazingira yao, lakini pia mambo ya huduma ya afya, lakini pia nyumba na mengineyo. Ila pia kingine ambacho kipo kwenye mradi kikubwa zaidi pia ni kuweza kusaidia wananchi kutumia mbinu itao Saemaul Undong. Hii ni mbinu mpya kabisa na ni nzuri ambayo imejikita zaidi sana katika kumfanya mwananchi yeye mwenyewe binafsi kuweza kujisaidia, lakini pia kujenga mahusiano, lakini pia kutumia uwezo na akili alizonazo katika kukabiliana na changamoto mbalimbali za kimaisha ikiwa ni pamoja na umaskini. Kwa hiyo kupitia mahusiano haya, kiwango cha umaskini kwa wakazi wa mitaa hiyo miwili ambayo tunaenda kufanya majaribio ya mradi huu tunategemea itapungua na itakuwa pia ni chachu ya kuweza kubadilisha manispaa nzima ya Ilemela na nchi nzima ya Tanzania. Kwa sasa kipaumbele kwanza tutaanzia kwenye makazi, kwa sababu nyumba za wakazi wa hii mitaa miwili ya Iponyabugali na Ialalo, nyumba ziko katika hali nzuri. Kwa hiyo tutaanza na nyumba kwanza, kuboresha nyumba zao, lakini pia ikifuatiwa na swala la vyoo, lakini masuala mengine pia yatafuatia kutokana na jinsi ambavyo tutakavyoweza kukubaliana na marafiki zetu. Lakini pia kingine cha msingi ni mafunzo, kwa sababu ili kufanikisha hizi shughuli vizuri ziende, maana yake kuna mafunzo yatahitajika kwa wataalamu ambao tunao katika halmashauri yetu ya manispaa ya Ilemela, lakini pia hata wananchi pia waweze kufundishwa vizuri kuhusiana na jinsi gani ambavyo wanatakiwa kuweza kushiriki kikamilifu kwenye miradi ya maendeleo.
Na tayari makubaliano yamefikiwa, na sasa kilichobaki ni utekelezaji pekee.